Siku ya Jumatatu usiku moto ulitokea. Nilichoweza kuokoa niliokoa mimi na wajukuu zangu tu, sikuweza kuokoa chochote, hata kijiko. Na msaada naotumia kwanza sasa hivi ni serikali inavyotujali, inavyotusaidia kutuletea chakula basi. Hatuna kingine chochote ambacho tunaweza kufanya. Hatuna mahali pa kulala, mahali pa kulala hatuna mahali pa kulala. Chakula tunapata hichi serikali ambacho imetuletea, hichi ambacho mnatukimbilia nyie mnatuletea, tunapata chakula tunakula, ila pa kulala hatuna. Sasa hivi sina pa kulala, sina chochote cha kuweza kunisaidia. Na aliyejeruhiwa mmoja ambaye mpaka sasa hivi bado yuko hospitalini anatibiwa, yuko KCMC. Serikali tusaidie mgonjwa mwenzetu aweze kupata matibabu na aweze kupata matibabu, aweze kutoka hospitalini.
Sasa ile ya kwanza. Sasa
Sisi jinsi ya kuweza kumsaidia kwa sababu hatuna chochote. Ni grupu kwa kutusaidia na kuweza kutuletea chakula kama mnavyokiona hapa. Tunashukuru kwa sababu tulikuwa hatuna msaada mwingine zaidi yenu.
Tarehe 2 mwezi wa 12 palitokea na ajali ya moto kwenye nyumba. Nyumba iliungua, nyumba nzima iliteketea na vitu vyote vilivyomo ndani viliteketea. Ndio habari nilionayo. Pia napenda kushukuru watu wote ambao wametukimbilia, wana Kiboriloni na watu ambao wako nje ya nchi. Tunawashukuru sana kwa upendo wao, na waendelee pia kwa kutusaidia hata na kingine kikitokea pia kwa wengine waendelee hivyo hivyo. Tuna wito ambao tunatoa, tunaomba serikali watusaidie kwa sababu hatuna magodoro yalifia, kama ni nyumba ndio hivi iliteketea, hasina mahali pa kulala, na wengine wapangaji pia ndio hivyo hivyo, kila kitu kiliteketea. Rumu 10, vyumba 8 vyote viliteketea. Na familia watoto wawili.
Mimi naitwa Nixon Ronald Ngoy, mwenyekiti wa mtaa Sokoni, kata ya Kiboriloni. Kama serikali ya mtaa ilisikia jambo hili, ilikimbilia hapa. Wananchi pia walijitokeza kwa ajili ya kuokoa, lakini ilishindikana, manake moto ulituzidi, tulikuwa tuna ujanja wowote, ikalazimika kuita fire. Fire nayo zikaja mbili, zilisaidia kuuzima moto. Cha kusikitisha ni kwamba hakuna mtu yeyote aliyeweza kuokoa mali ndani ya nyumba. Nyumba yote iliisha kabisa, vitu, nyumba yenye room 8 vote, kila kitu iliisha, hakuna mtu aliweza kutoa chochote. Hivyo na waasa ndugu zangu, majirani zangu, wananchi yoyote mwenye kuona tukio hili, tunaomba msaada, manake hao watu mahali walipo sasa hivi hawana mahali pa kuhifadhi miili yao au kuhifadhi mahali, sehemu ya kulala hawana. Hivyo tunawaomba waweze kupata msaada haraka, kama kuna serikali inaweza ingilia jambo hili kati hapo, waweze kupauliwa nyumba na wakarudi katika nyumba yao.
Tuna grupu la Kiboriloni grupu la watu kutoka sehemu mbalimbali da nje ya nchi. Basi hao wenzetu walipopata majanga ya moto tuliweza kushirikishana na tukaweza kujichanga na kuweza kununua vitu na leo kuwakabidhi watu hawa vitu kama mchele, nguo, sabuni, kwa hiyo mahitaji yao muhimu wanayotumia. Kwa hiyo wote leo tumeweza kuwakilisha vitu hivi na kuweza kuwakabidhi. Si ilitugusa kutokana taarifa tulizopata waliopata majanga haya waliweza kukimbia kutoka ndani, hawana kitu chochote waliweza kuokoa, walitoka na nguo zao hivyo hivyo. Kwa hiyo hawana msaada wowote, hawana godoro, hawana mahali pa kulala. Ni mwenyekiti wa mtaa aliweza kuwatafutia sehemu na wanalala kwa majirani. Pia kuna mgonjwa yuko KCMC mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri, lakini naweza kusema mwenye kuiwiwa na jambo hili anaweza tu kuona, manake gharama za pale KCMC ni kubwa. Basi na sisi tutaendelea kuhamasishana, kama tutapata pia tutaweza kumwangalia mgonjwa yule, kwa sababu yuko pale KCMC anahitaji dawa na matibabu kwa jumla.